Mkutano wa 9 kikao cha kwanza cha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa bunge limerejea na kujadili shughuli zake. Leo hii tarehe 1 Novemba 2022 yamejadiliwa mambo kadha wa kadha. Kubwa zaidi ni baada ya mbunge wa jimbo la Biharamulo Mheshimiwa Injinia Ezra Chiwelesa kuomba bunge liahirishe shughuli zake na kujadili jambo muhimu la kitaifa ambalo ni mikopo ya elimu ya juu. Hoja hiyo ikaungwa mkono na wabunge, kisha Spika Dr. Tulia Ackson akaruhusu wabunge kuweza kutoa maoni na kuchangia kuhusiana na ishu hiyo ya mikopo ya wanafunzi ambao mpaka sasa hawajafanikiwa kupata mikopo na wakati muda wa masomo umekwisha kufika.
Mheshimiwa Dr. Tea Ntara atafuatiwa na Mheshimiwa Stanislaus Nyongo. Mheshimiwa Profesa Mkenda ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Na mimi nipongeze hoja iliyotolewa na Mheshimiwa Ezra. Ni kweli kwamba serikali kuna sera ya wanafunzi wote wanaostahili kupata mikopo wapate mikopo. Kwanza hiyo ni sera kabisa kwenye elimu. Wanastahili kupata mikopo wale wote wanaotimiza vigezo. Mheshimiwa Spika, niliongea katika bunge lililopita nikasema kama tunashindwa kuwapa wote 100%, basi afadhali wote wapate flat rate. Hivi unampa mtoto mkopo wa 30% wakati mnajua hao watoto wanatakiwa kufanya research, wanatakiwa kulipa hiyo tuition, wanatakiwa kula vizuri. 30% inatosha nini? Nilishauri basi ikiwezekana watoto wote wapate flat rate ili idadi kubwa ya wanafunzi waweze kupata mkopo. Mheshimiwa Spika, na hii ya kuwabagua watoto wengine wasipate mkopo eti kwa sababu wamesoma private si haki na si sawa, kwa sababu mtoto anaposoma sekondari mkataba ni kati ya sekondari na shule. Kwa hiyo pale mzazi anahitajika alipe ada. Ule ni mkataba wa shule na mzazi. Lakini mtoto anapoingia chuo kikuu ni mkataba kati ya yule mwanafunzi wa chuo kikuu na chuo au na serikali. Kwa hiyo hatuna haja ya kuweka ubaguzi eti amesoma private asipate mkopo. Na watoto wengi walioniletea mimi maombi, eti wananiletea mimi maombi kama mwakilishi, wengi wametoka private, hasa huko KCMC alikosema Mheshimiwa Ezra, I'm sorry, huko nani KCMC wanaomba mikopo, Sauti wanaomba mikopo, sijui Teofili Kisanje wanakosa mikopo, na mara nyingi wakati karibu na mitihani. Mheshimiwa Spika, hili jambo nimefurahi sana leo limeingia hapa. Umenisaidia sana Mheshimiwa Ezra. I salute you. Kwa hiyo tuangalie namna gani sasa tutajipanga na vigezo vile ambavyo havileti haki viondolewe, tuweze tutafute fedha ili sasa hivi watoto wote hao wapate stahiki zao ili waweze kusoma. Leo tunalalamika watoto wakimaliza vyuo vikuu hawafanyi kazi nzuri kwenye field. Ni kwa sababu, waheshimiwa wabunge, sasa hivi watoto hawana hela za kufanya research. Kwa hiyo hakuna ubunifu. Hawa watoto wana copy copy tu vitu. Tunapata watu wamaliza vyuo vikuu lakini hawana ubunifu. Ni kwa sababu ya hapa. Tuwekeze fedha kama walivyofanya Thailand. Wamewekeza fedha kwenye elimu. Thailand ilikuwa ni nchi ya kawaida maskini. Leo Thailand inatupiga, Singapore inatupiga. Wamewekeza fedha kwenye elimu toka kindergarten. Kwa hiyo tubadilike, tuwekeze fedha kwenye elimu ili wakomboe watoto wetu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana.
Kwa taarifa zaidi endelea kwa karibu nasi. Hii ni Uhondo TV, ripoti kutokea bungeni jijini Dodoma. Mimi ni Emmanuel Chazi, mwenzangu ni Fadhili Komba.